Part of the advanced team here. And
Vifo kutokana na njaa vinaongezeka barani Afrika kwa sababu ya ukame unaozidishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na migogoro. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na Angels Care na Oxfam waliambia mkutano wa pamoja wa wanahabari mjini Paris kuwa kuna vifo vya njaa kila baada ya sekunde 36 kwa wastani nchini Ethiopia, Kenya na Somalia. Takribani watu milioni 20 katika eneo la Sahel wanaishi katika uhaba wa chakula.
My plea to the
Ombi langu kwa jumuiya ya kimataifa ni kwamba tunahitaji pesa zaidi, tunahitaji juhudi zaidi hapa Somalia. Hatuwezi kusahau hatua za kukata tamaa yanayotokea sasa hivi. Nchini Burkina Faso, nchi iliyovurugwa na waasi wa jihadi, mara tatu ya watoto wengi waliuawa kati ya Januari na Septemba 2022 kama katika kipindi kama hicho mwaka mmoja mapema. Idadi ya watoto waliotibiwa kwa utapia mlo mbaya iliongezeka kwa nusu. Nchini Niger, ukame wa mara kwa mara na mafuriko mabaya pamoja na migogoro inayoendelea ilisababisha kupungua kwa karibu asilimia 40 ya uzalishaji wa nafaka huku uvunaji ukizidi kuwa mgumu. Baadhi ya watoto 430,000 nchini Niger wanakabiliwa na utapia mlo mbaya kulingana na Lucile Grosjean, msemaji wa UNICEF. Mwaka huu idadi ya wanawake wajawazito au wanaonyonyesha walio na utapia mlo inakadiriwa kuongezeka hadi 154,000 kutoka 64,000 mwaka 2022.
Yes, there is a risk of famine in Somalia.
Ndiyo, kuna hatari ya njaa nchini Somalia. Mwaka jana tuliweza kuizuia kutokana na juhudi za WFP na mashirika yetu yasiyo ya kiserikali na washirika wetu. Hakika NGOs za Kisomali zilikuwa humu ndani pia, lakini mwaka huu hatuna uhakika kuwa tutafanikiwa tuwe na aina ile ile ya pesa tuliyokuwa nayo mwaka jana. Kwa hiyo itamaanisha kutakuwa na mgao mdogo kwa watu wachache. Hilo ni suala muhimu hapa, kwa sababu tusipoweza kuendelea kulisha idadi ya watu ambayo tunahitaji kulisha, watu watakufa kutokana na hili na hasa watoto. Jean Deux wa Oxfam alihoji kuwa mzozo wa chakula ulitokana na ukosefu wa haki unaoshutumu nchi tajiri kwa kutochukua hatua kwa kudumu. Mwaka jana ni takribani asilimia 62 tu ya mahitaji ya kifedha ya kibinadamu yalifikiwa. Asia Gamba, Mwanzo TV.